Tuungane na mwanahabari wetu Faisal Abdirahman ambaye yuko huko Garissa, tueleze hali ilivyo. Faisal, habari za Garissa na pengine matayarisho yako namna gani kuhusiana na mitihani ambayo inastahili kuanza hapo kesho katika mtihani huu wa KCPE?
Naam, shukran sana ulivyosema. Leo asubuhi tuliweza kutembelea mashule kadhaa katika viungani mwa kaunti ya Garissa ambapo wazazi, wanafunzi na walimu walikuwa wakijiandaa kwa mtihani wa KCPE ambao unatarajiwa kuanza hapo kesho saa 1 asubuhi. Tuliweza kuzungumza na wakuu wa wanaosimamia idara ya ama Wizara ya Elimu, waliweza kutuhakikishia kuwa mtihani huu utafika kila mahali, japo kulikuwa na tatizo ya barabara na mvua nyingi kunyesha maeneo kadhaa katika kaunti ya Garissa. Waliweza kutuambia kuwa wanatumia ndege aina ya helikopta kupeleka mtihani kila mahali ambapo wanafunzi wanatarajiwa kukalia mtihani huu wa taifa KCPE. Tuko tu katika eneo ambalo mtihani unahifadhiwa. Unaona maafisa wa usalama wako imara ili kuhakikisha kuwa mtihani huu unachungwa vilivyo na inafika katika mashule ambao wanafunzi wanatarajiwa kukalia mtihani. Ni maeneo ambao yameathirika na kushuhudia mafuriko wiki chache zilizopita hadi sasa, lakini saa chache iliyopita tu tuliweza kushuhudia ndege za helikopta zikishuka katika uwanja wa jeshi katika kaunti ya Garissa, na tayari wataweza kulipeleka mtihani huu maeneo mbalimbali ambao wanafunzi wanatarajia kukalia mtihani huu wa KCPE. Mwanahamisi.